Gilly Bonny Online TV.
Kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu, Rais Dr. John Magufuli amewataka Watanzania kuchagua viongozi watakaochochea maendeleo ya wananchi. Rais Magufuli amesema hayo wakati akizungumza na wananchi akiwa njiani kurejea jijini Dar es Salaam akitokea wilayani Masasi mkoani Mtwara baada ya kukamilika kwa shughuli za maziko ya mzee Benjamin Mkapa. Tupate taarifa zaidi na Dorin Mlai.
Rais Dr. John Magufuli akiwa njiani kurejea jijini Dar es Salaam amesimama baadhi ya maeneo na kuongea na wananchi.
Lakini nimeamua kupitia barabara hii, nilitakiwa niende na ndege.
Na hapa anaomba wananchi kujiandaa kushiriki uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu.
Tunaingia wakati wa uchaguzi, mjipange kuchagua watu watakaowatumikia kazi. Maneno huwa ni mazuri mno wakati wa kampeni, lakini mjipange vizuri kwa kuchagua watu watakaowapeleka mbele katika maendeleo yenu, watakaojali shida zenu. Sikuja kupiga kampeni, lakini nimeona na hili nalo nilizungumze. Wananchi wana shida nyingi, wanahitaji matibabu, wanahitaji hospitali, wanahitaji barabara nzuri hata za vijijini, wanahitaji mikopo wakina mama na wakina baba na watoto na vijana. Haya yote yanatekelezwa na wale ambao tutakuwa tumechaguliwa.
Akiwa eneo la Somanga, Rais Magufuli hajaridhishwa na kutofanyiwa matengenezo barabara ya Mtwara Lindi hadi Dar es Salaam.
Na ndio maana nimesema hii barabara wameniudhi Wizara ya Ujenzi. Sikufurahia. Nimetoka na machungu kwa kumzika mzee Mkapa, nimeyapata machungu mengine humu barabarani kwa kukuta barabara haijatengenezwa, hata visehemu vidogo vidogo wameshindwa kulipea. Lakini nimesema ile mniachie, nitalishughulikia.
Akiwa wilayani Rufiji, Rais Magufuli amevishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuimarisha amani katika eneo la Kibiti na kuagiza kumalizwa kwa migogoro ya wakulima na wafugaji.
Wafugaji tunawahitaji, wakulima tunawahitaji. Ni lazima mpange mikakati mizuri ya matumizi bora ya ardhi. Lakini pia unaweza ukawa mkulima bado ukawa mfugaji, na unaweza ukawa mfugaji ukawa mkulima. Kikubwa ni waombe viongozi, na wewe DC uko hapa, shughulikia hii migogoro. Hii migogoro ikisimamiwa vizuri na mkuu wa wilaya, DAS, makatibu tarafa, watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji, hii migogoro haitaweza kutokea.
Pia Rais Magufuli amesimama na kupiga picha katika daraja la Mkapa.
Mkapa oye! Oye! Mkapa oye! Oye! Tanzania oye! Oye! Maendeleo oye! Oye!
Dorini Mlai, TBC.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Magufuli amemteua Luteni Kanali Patrick Nani Sawala kuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji mkoani Pwani. Luteni Kanali Sawala anachukua nafasi ya Juma Njao ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Uteuzi wa Luteni Kanali Sawala unaanzia hii leo. Tuangazie taarifa nyingine. Kiswahili kina utajiri mkubwa wa lugha, ingawa matumizi yasiyo sahihi ya istilahi zake hupoteza muktadha na maana halisi ya maneno fasaha. Katika wakati wa huzuni ya kupoteza wapendwa wetu, matumizi ya maneno kama hayati na marehemu au mazishi na maziko huchanganywa sana mtaani na hata katika vyombo vya habari. Kujua usahihi wa matumizi ya maneno hayo, Zuhura Ali ameandaa taarifa inayosomwa studio na Alpha Wawa.
Kujua lugha kwahitaji umahiri wa kuizungumza na kutamka maneno kwa maana inayokusudiwa. Makosa ya matumizi ya baadhi ya istilahi za Kiswahili ikiwemo hayati na marehemu au mazishi na maziko hufanywa tu kwa mazoea au ukosefu wa utajiri wa misamiati.
Neno marehemu yani linafahamika kama mtu aliyofariki, ila huwezi kusema mtu kafa, lazima useme bwana marehemu fulani amefariki, sio? Na neno hayati ni yani tuseme kama ni mtu kiongozi amefariki, huwezi kusema bwana kiongozi fulani bwana hayati kama baba taifa vile.
Hayati ni mtu ambaye amekufa.
na marehemu ni mtu ambaye amekufa. Kwa hiyo yote ni Kiswahili kimoja. Ili nafikiri katika matamshi, uelewa wa mtu kwa matamshi, ndio mwingine anaita hayati, hayati Bwana Muhammad, marehemu Bwana Muhammad.
Marehemu, hata mimi na wewe tunaweza tukaitwa marehemu, nani atatukumbuka? Hayati kumbukumbu zipo. Labda hivi leo nimezungumza katika TBC watanikumbuka siku zote kwa sababu mzee Sherifu alizungumza. Lakini wataniita hayati. Lakini kama hakuna kumbukumbu utaitwa marehemu tu, kwa sababu baada ya muda tunakufukia rehemu. Tutabaki tunakurehemu tu, umekwisha wewe. Maziko na mazishi. Mazishi ni wakati mkiwa pale katika sehemu zile, hayo ni mazishi. Lakini mnapokuwa katika shughuli kamili ya kufukia mtu, yale yanaitwa maziko kwa sababu mnazika.
Je, ni upi usahihi wa istilahi ya marehemu na hayati?
Marehemu ni kwa kifupi ni mtu ambaye amefariki. Mtu yeyote akifariki tunasema ni marehemu fulani. Sasa kuna haya hili la hayati ambalo katika hali ya kawaida mtu huwezi kulisikia kwa watu hawa wa kawaida. Mtu akishafariki kusema hayati fulani, hatukuzoea hivyo tulio wengi. Tumezoea kuyasikia haya maneno anapofariki kiongozi. Lakini katika kamusi zetu neno hayati pia na lenyewe ni neno linalotajwa kabla ya kumtaja mtu aliyefariki. Unasema hayati fulani. Lakini tumejiwekea utaratibu watumiaji wa lugha kwamba hayati tunaitumia kwa viongozi tena wa ngazi za juu. Kwa mfano kama siku mbili tatu zilizopita tumekuwa na msiba mkuu wa nchi wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa, tumetumia neno hili. Sasa kuna jingine ambalo najua watu wengi wa vyombo vya habari hawalifahamu na hawalijui kwa sababu wanasema lugha ni matumizi. Neno hayati kutumika kwa mtu ambaye yuko hai. Leo mtangazaji ambaye tuko wote hapa, nikikurejelea kwa hayati na ningehitaji jina lako wakati uko hai, utanishangaa kidogo, lakini Kiswahili sanifu hayati ni mtu ambaye yuko hai pia.
Na je, ni upi usahihi wa istilahi mazishi na maziko na zinatumiwa katika mazingira gani?
Neno mazishi ni taratibu zile zinazofanyika baada ya mtu kufariki. Kitendo kile cha kushusha jeneza ndani ya kaburi na kufukia ndicho kitendo kinachoitwa maziko. Kwa hiyo kwenye mazishi kunafanyika pia taratibu za maziko.
Usahihi wa matumizi ya maneno haya ndio ukuaji wa lugha ya Kiswahili. Pumzika kwa amani, hayati Mzee Mkapa. Alpha Wawa, TBC.
Naam, ni Kiswahili na utajiri wa maneno. Je, unayatumiaje? Bila shaka utakuwa umejifunza. Mahusiano ya kimapenzi kwa Wahadzabe yana mvuto wa aina yake. Uaminifu katika ndoa na tamaduni ya kuzaa mtoto mmoja au wawili tu uliifanya jamii hii kutoongezeka kwa kasi. Joakim Kapembe anatupitisha katika sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi ya Wahadzabe.
Maisha ya mahusiano kwa Wahadzabe ni ya kawaida sana, huku baba akiwa mtawala wa familia, huku yakihusisha mke mmoja na mume mmoja, ambapo zamani walizaa mtoto mmoja ama wawili pekee, na hivyo kufanya jamii hii ya Kihadzabe kutoongezeka kwa kasi.
Mimi naona tu wasichana wa sasa hivi anazaa watoto wengi sana.
Zamani walikuwa wanazaa kidogo.
Zamani anazaa kidogo, wengine anazaa mbili, mwingine moja basi.
Wahadzabe ni hodari kwa kuimba, hivyo sherehe za kuoa na kuolewa hutawaliwa pia na nyimbo, huku zikichagizwa na vyakula vya asili.
Mzee anataka mtoto wake kama anaoa pale, kama nyumba ni mbaya mbaya ile nyumba, mzee anasema mimi nitaenda kuchukua mtoto wangu, anarudisha nyumbani. Hii nyumba sio safi, hii nyumba ni mbaya sana, anarudisha tu.
Inapotokea mahusiano kuvunjika, mama huolewa na kaka ama mdogo wa mume wa awali, na kwa wanaume vivyo hivyo huoa dada ama mdogo wa mke wa awali ili kuendeleza ukoo.
Kama unaachana na yule bana yako, iwe ana familia pale, lakini unaangalia tu, ikiondoka yeye, wewe unaenda kuchukua kaka yake tu ile ile nyumba.
Anafanyaga hivi.
Zama zimebadilika na baadhi ya mambo katika maisha ya Wahadzabe yamebadilika.
Zamani kwa hatuzikagi, tunachukua tu nyumba, unabomoa tu nyumba, unalalisha tu majani, mtu analala ndani, watu wanahama sehemu yao. Sasa hivi tunazika, hata mtoto mdogo ikikufa tunazika.
Mwingiliano wa mifugo ya nyumbani na wanyama wa porini kumeleta changamoto mpya kwa Wahadzabe.
Tunabania bania mbuyu, ni kuchimba, kuwinda na kuwinda nyama hamna. Tuna shida sana ya chakula. Mpelekee taarifa hiyo baba kwa baba yetu huko. Kwanza ni wewe Magufuli, tumpelekee taarifa ni chakula baba.
Haya ni baadhi tu kati ya mambo mengi yaliyopo katika maisha ya Wahadzabe wanaopatikana katika bonde la Ufa ya Eda Chini wilayani Mbulu mkoani Manyara. Mimi ni Joakim Kapembe wa TBC Aridhio, Manyara.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.